Leo nataka nikwambie hivi kwamba haya mawili ukiyazingatia kwenye maisha yako, yani sahau kabisa kufa maskini. Kitu cha kwanza, jiulize, je, ulishawahi kufeli? Kama ulishawahi kufeli, ulichukua hatua gani ili usifeli tena? Watu wengi kwenye maisha wanafeli, lakini wale wanaokubali kuwa wamefeli ndo wanaofeli milele. Lakini usipokubali kufeli, utafanikiwa. Unachotakiwa wewe ni kuinuka tena baada ya anguko, kujifunza kupitia kufeli. Ni vitu gani vilikufelisha? Watu gani walikufelisha? Mazingira gani yalikufelisha? Hayo yote ukajifunza na kuyabadilisha na kuja na kitu ambacho kitaweza kukufanikisha. Swali la pili la kujiuliza, je, unawasikiliza watu gani? Unasikiliza nini? Unasikiliza vitu gani kwenye maisha yako? Matokeo ya maisha yako ni wale watu uliowaweka kwenye maisha, vitu ulivyoviweka kwenye maisha, mazingira ya wapi unajifunza. Unapojifunza kwa watu waliofanikiwa utafanikiwa. Unapojifunza kwa watu waliofeli utafeli. Unapojifunza mbinu za kufanikiwa utafanikiwa. Unapojifunza mbinu za kushindwa utashindwa. Kuna vitu kwenye maisha lazima ujifunze, uvielewe, uvimaste ndo upate kibali cha kufanikiwa. Lakini kuna vitu kwenye maisha ukivifocus navyo vitazidi kudidimiza, vitakutengenezea hofu na vitakuharibu. Mfano, unaendekeza hofu, unaendekeza tamaa mbaya, unaendekeza na vitu visivyo vya maana, labda ulevi, pombe, sigara, kubeti, kukata tamaa. Hivyo ni vitu ambavyo vitazidi kukudidimiza na kukuondoa kwenye reli na kukufanya kila wakati uwe ni mhanga mkubwa hapa duniani. Leo jiulize haya maswali mawili, ukiweza kuyajibu na kuondokana na maumivu hayo, nakupa uhakika utafanikiwa sana. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.